Mimi ninaitwa Ntele Benjamin. Ni katibu wa CHADEMA kanda ya Pwani, lakini hapa nimeagizwa na chama makao makuu kuja kushirikiana na ninyi kuandaa mkutano wa Dodoma utakaofanyika tarehe 24 katika uwanja wa Mtekelezo.
Aziz.
Peoples, tarehe 24 ni siku ya Jumapili. Zimebaki siku ngapi? Zimebaki siku mbili. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kata ya Dodoma Makulu tujipange sawasawa kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 24 ambayo ni siku ya Jumapili tunajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mtekelezo kuhakikisha tu kwamba Dodoma inafurika. Peoples, peoples. Na katika ujio wa viongozi wetu hawa atakuwepo John Heche, makamu mwenyekiti bara, atakuwepo makamu mwenyekiti Zanzibar Saidi Mzee, atakuwepo John Mnyika katibu mkuu, pamoja na viongozi mbalimbali wa kamati kuu pamoja na viongozi wa kanda. Peoples. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa na ni ugeni mzito ambao kimsingi sisi kama wenyeji wa Dodoma ni lazima tujiandae kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapokea ugeni huu mzito kwa nguvu ile ile ambayo tulipokea na au nguvu kubwa zaidi kwa nguvu ile ile ambayo tulipokea katika mikutano iliyopita. Peoples. Wangapi wako tayari? Dodoma tupo tayari? Tupo tayari? Tupo tayari? Ambao wanasema wako tayari, nimetaarifiwa hapa wengi wao ni vijana wa bodaboda ambao CCM wao walisema ni maafisa usafirishaji. Wanakuwa ni maafisa usafirishaji kipindi tu ambacho wanawahitaji, lakini mara baada ya kumaliza wakiwahitaji hawawezi tena kuendelea nao, wanawaita bodaboda. Peoples. Sasa akili kumkichwa, huyu afisa usafirishaji ambao umechoka umechakaa, au uendelee tu kuwa bodaboda ukiwa na maisha yako, ukiwa unapigania haki. Kwa hiyo hilo ni chaguo lako. Peoples. Na bodaboda wengi watu wanawadharau sana bodaboda, lakini sisi chama chetu hatuwezi kudharau bodaboda kwa sababu bodaboda anagusa maisha yetu ya kila siku. Uwe ni mtu mwenye fedha, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, ni lazima tu bodaboda itakusaidia katika maisha yako. Peoples. Ninasema uongo jamani? Na ndio sababu sisi chama chetu kinatoa kipaumbele na kuthamini vijana wa bodaboda. Siku ya jana tu, nataka niwaambie, niwape scenario. Siku ya jana tu kuna msaidizi wa Mheshimiwa Tundu Lissu anaitwa David Jumbe alitekwa siku ya juzi jioni. Bodaboda ndio waliosaidia kukimbiza gari la watekaji na baadaye David Jumbe alifanikiwa kuwatoroka watekaji. Kwa hiyo bodaboda wameokoa maisha ya msaidizi wa Lissu. Peoples. Hawa watu ni wa kuwadharau? Hawa watu ni wa kuwadharau? Hawa watu hawahitajiki kupewa dharau ya aina yoyote isipokuwa wanastahili kupewa heshima. Peoples. Na sisi kama chama tutawatumia katika shughuli mbalimbali za chama na shughuli mbalimbali za kijamii. Tutasaidiana katika shida, tutasaidiana katika raha pamoja na mambo mengine mbalimbali. Hatutawatumia eti tu kwa sababu ya mikutano ya kisiasa au kwa sababu ya vikao vya kisiasa, hapana. Tutawatumia katika shughuli zetu za kila siku kwa sababu ninyi ni sehemu ya maisha yetu. Peoples. Peoples. Na CHADEMA ndicho chama chenu, wala hamna chama kingine. CHADEMA ndicho chama chenu kwa sababu asilimia kubwa ya madereva bodaboda, asilimia kubwa ni vijana. Na katikati yenu wapo vijana wengine ni wasomi. Unaambiwa eti bodaboda sio ajira. Bodaboda sio ajira, aliyekuambia bodaboda sio ajira ni nani? Yaani umejipinda, umenunua pikipiki yako, sio? Umeona bwana, umemaliza labda chuo kikuu au una fani fulani ulikuwa unasoma chuo, umekosa ajira, umeamua kununua bodaboda yako uendeshe ili uendelee na maisha yako kama kawaida. Lakini unaambiwa eti bodaboda sio ajira, bodaboda ni wahuni, bodaboda hawana maana. Mnakubaliana na hilo jambo? Mnakubaliana na hilo jambo? Kama mkubaliana na hilo jambo, ni muhimu sana kiunge mkono chama chetu ili tumuondokane na uonevu huu ambao mnaendelea kila siku. Peoples. Unakuta pamoja na kwamba sija kwa sababu hiyo, lakini nimekuwa impressed na namna ambavyo mmejipanga sawa sawa. Unakuta bodaboda mafuta yamepanda bei. Lita moja shilingi ngapi? 4200. Lita 4. Lita moja 4200. Zamani ulikuwa unapata lita ngapi? Si lita mbili na zaidi. Kwa hiyo mafuta yamepanda, unanunua lita moja shilingi 4200. Ukimpakia abiria kutoka hapa Dodoma Makulu kwenda mpaka mjini labda anakulipa shilingi labda 2000. Unakutana na traffic njiani, Au unakutana na askari polisi njiani, anakukimbiza, anakuambia sijui una leseni, anakuambia umevunja sheria. Yaani anakupa sababu ambazo hazieleweki. Unampa shilingi 5,000, unampa shilingi 10,000. Yaani bodaboda nyinyi kazi yenu siku hizi imekuwa ni kufanya kazi na kuwalipa wenyewe. Peoples. Kwa hiyo sasa mambo hayo lazima yakome. Ndio. Na yatakoma kwa sababu gani? Yatakoma kama tutakuwa tayari kusimama kwa pamoja kupigania haki, demokrasia, uhuru pamoja na maendeleo yenu kwa pamoja. Peoples. Matatizo mliokuwa nayo hayataisha kwa kupewa shilingi 10,000 10,000, kupewa shilingi 20,000 20 ya siku moja, na kitu mnabaki na matatizo chungu mzima. Kwa hiyo lazima tuelewe umuhimu wetu na tuelewe kwamba kipo chama kimoja tu ambacho kinathamini kila Mtanzania, kinathamini vijana, na chama hicho sio chama kingine, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na kwa sababu hiyo, katika hii mikutano inayokuja, natumia fursa hii kuwaalika bodaboda wote katika mkutano wa tarehe 24. Mgeni rasmi atakuwa ni makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Wegesa Heche. Kama ni bendera mnahitaji, tutawapatia bendera. Na mkitoka hapa msiishie hapa, nendeni kaambie na wenzenu ni namna gani wanahitajika sana katika kuleta mageuzi katika taifa hili, ili uonevu ukome na tuumalize once and for all. Peoples.